Za wakati kama huu popote pale ulipo, ewe mfuatiliaji wa Tatu za Leo. Jina langu ni Mwanailu na habari zangu zote tatu za leo zimeangukia kwenye upande wa michezo. Kwa hiyo ni habari njema sana kwa wapenzi wa soka. Habari yangu ya kwanza ni ile iliyoacha gumzo mtandaoni siku ya leo ikisema Morrison kusaini Simba ili hali hajamaliza mkataba wake na Yanga. Uongozi wa Yanga umekuja juu na kuandika barua ya wazi juu ya taharuki iliyotokea leo hii baada ya ukurasa wa watani wao wa jadi Simba kumposti mchezaji wao akionekana amevaa jezi ya timu hiyo pinzani huku akiwa mezani anasaini. Wameandika kuwa uongozi unaona kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kuzua taharuki kwa wapenzi wa soka hapa nchini. Uongozi pia unafuatilia kwa ukaribu na umakini mkubwa suala hilo. Ikibainika, uongozi utachukua hatua kali za mfano kwa pande zote zinazohusika. Aidha, uongozi unawataka wanachama na wapenzi wa Yanga kuwa watulivu kwa kipindi hiki, kwani mchezaji Bernard Morrison bado ana mkataba na klabu yao mpaka mwaka 2022. Na shauri lake baina yake na klabu yake ya Yanga bado lipo mikononi mwa Shirikisho la Soka Tanzania TFF na Jumatatu linaendelea kusikilizwa. Habari hiyo ni ya kwanza katika tatu zangu za leo. Tukielekea kwenye habari ya pili, Timu Kiba yavunja uteja. Baada ya miaka miwili mfululizo Timu Kiba kulambishwa nyasi kwa kupigwa goli nyingi, leo hii imekata uteja kwa kuifumua Timu Samata goli 3-1. Magoli ya Timu Kiba yamefungwa na Ajib Yahya na Dilunga, huku Mudathir akijifunga na kuwa goli pekee walilolipata timu ya Samata. Bonanza lao linalojulikana kama Nifuate linahesabika ni moja kati ya mabonanza bora sana na yanayofanikiwa kwa kiasi kikubwa, huku kiasi kitakachopatikana kwenye mabonanza hayo kuingia kwenye mfuko wao wa kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu unaoitwa Samakiba Foundation. Habari yangu ya tatu na ya mwisho ni ile inayohusu klabu ya Simba kuweka wazi juu ya usajili wa wachezaji 6 pekee. Mabingwa wa nchi kwa mara ya tatu mfululizo Simba Sport Club imeweka wazi nia yake ya kusajili wachezaji 6, huku watatu kati yao wakitoka nje ya nchi na watatu wakitokea hapa hapa ndani ya nchi. Leo hii ameonekana Morrison, hivyo ni mmoja kati ya wachezaji wa nje, na kuna tetesi za Mzambia kutua wiki hii, japo hajatajwa jina lake. Tuendelee kuwa hapa ili tuendelee kukujuza ni wachezaji wapi kati ya watano waliobakia. Mpaka kufikia hapo nimefikia mwisho wa tatu zangu za leo. Nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu kufanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itafuata alama ya kengele ambayo pia utaibonyeza. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Waweza kutufollow kwenye Instagram page yetu ya Molito Brand au kutucheki kwenye Facebook page yetu ya Molito Brand au kunicheki mimi Mwanailu kama Mwanailu kwenye mitandao ya kijamii Mwanailu B.